Kitu ambacho mi natamani kujua, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya comment kwenye Instagram yako, kama unabahatikaga kuziona, watu wanakucompare sana na Joti kwa kile unachokifanya.
Mm. Mm.
Kwa bahati nzuri tukakuona pia unafanya kazi na Joti.
Mm.
So nataka nijue, wewe ndio unamtafuta Joti au Joti alikutafuta wewe?
Joti alinitafuta mimi.
Ilikuwaje?
Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni mtu ambaye sipendi yani ile bro naomba tushuti. Labda itokee content yangu naona inakuhitaji.
Sawa.
Na ndio maana mimi sifanyi kazi na kila mtu. Content ikiona inakuhitaji wewe, nakutafuta. Kwa hiyo mimi Joti ni mtu ambaye tumekutana naye mara ya kwanza kwa sababu Mlewa na Zito anafanya kazi sana na Joti.
Na Joti, okay.
Kwa hiyo mimi nimekutana na Joti wakati Joti amekuja kuongea issue zao za production na Mlewa. Ndo ananiona naita, Ndutu.
Kwa kumbe kuna mitikasi ambayo ulianza kufanya na kina Mlewa before hujafanya na Joti.
Joti,
Kwa hiyo Joti pia naye amekuonea kwa mara ya kwanza wakati unafanya kazi na kina.
Sasa sijui kwa mara ya kwanza Joti kwa mara ya kwanza Joti mimi nimeanza kuonana naye na akanifahamu. Kuna kampuni moja ya mitandao ya simu. Yeye alikuwa anafanya kama brand ambassador, mimi nilikuwa kama influencer. Kwa kwenye zile purukushani purukushani tukakutanaga siku moja, mambo ya video call nini hivyo, tukaongea na tukaanza kufahamiana pale.
Hapo.
Kwa hiyo sasa sijui kama kazi alikuwa anafuatilia nini, ila moment tulivyokutana ndo unafanya poa sana, noma noma, tuka appreciate ile. Kwa ile pia ikanipa moyo. Basi mtu ambaye tulikuwa tunamwangalia tokea machali, nimekutana naye na ana appreciate kitu ninachofanya, you know.
Anakubali nakubali, ya, noma sana, noma sana, noma.
So from there ya tukawa tukikutana, kuna moja hivi. Sasa Joti ni mtu ambaye mkikutana naye kama anaona kazi zako lazima akupe ushauri.
Sawa sawa.
Yaani lazima.
Sawa sawa.
Kuna kitu fulani moja mbili fanya hivi, sasa hapa ulipo mbona ufanyi, kuna clip fulani uliwahi kufanya hivi. Ila nimeacha, nimeona watu wamechoka. Nani kachoka, wewe fanya. Yaani ni mtu wa hivyo.
Noma sana, noma sana.
Kwa hiyo tukakutana naye hapo siku moja tu nikapigiwa simu bana, da Joti anataka muue. Nikasema alhamdulillah.
Ni kama nilikuwa natamani hivi.
Kwa sababu bro Joti ni mtu ambaye hafanyi kazi pia na kila mtu. Yaani kama mimi nafikiri hivyo vitu tunaendana hiyo mitikasi.
Yeah, sure. Kweli kabisa.
Ukiona mtu kafanya kazi na Joti, ujue huyo mtu pia ni noma.
Yeah, sure, sure.
Tumeenda tulifanya, nakumbuka clip zake za YouTube mbili, akanibless na mimi clip moja ya Instagram. Nani ushaona comedian amefanya clip na Joti?
Hakuna.
Ni mimi shehe.
Yeah, sure, sure.
Sasa ilikuwa ni kubwa sana.
Na kuna moja kati ya content ambayo mlifanya, like ulikuwa umemwambia Mlewa kwamba kushuti kwa bahati mbaya, naye alikuwa anataka aonekane, mwisho wa siku haja kushuti vile ambavyo bila sauti, ilitokea bila sauti.
Yaani ndo hiyo. Aonekane.
Ile ilikuwa ni vichekesho ya, ni moja kati ya content, ndio?
Zangu ndo hiyo sasa.
Okay, noma sana.
Kwa hiyo mimi kwangu ile kwanza ikawa ni heshima, ndo maana nimeipini pale juu pa. Hamna comedian ambaye amefanya clip na Joti akapost.
Yeah, sure, sure, sure.
Kwa hiyo kwangu mimi ile ilikuwa ni kubwa sana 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 sana. So from there nafikiri tuna mawasiliano mazuri.
Okay. Kwa experience yako ya Cheka Tu, kuna muda ilifika Cheka Tu, wewe sio msemaji wa Cheka Tu, lakini kwa sababu una experience na ushaikuwa mule, tupige story hizo pia. Ilifika kipindi Cheka Tu wakaonekana no nothing new. Zile content wanazozitengeneza pale kwenye stage zikawa kama zimezoeleka. Hata ile amount ambayo watu walikuwa wanakuja pale mara ya kwanza kushuhudia lile tukio la Cheka Tu kwenye event zao likaanza kushuka, likaanza kupungua. Wewe kama Ndutu ambao ulikuwa sehemu ile, unahisi nini ambacho angefanya angeendelea kuboresha na kumaintain kile ambacho alikuwa anakifanya mara ya kwanza au mlichokuwa mnakifanya mara ya kwanza?
Sasa sijui wangefanya nini, lakini mimi nafikiri kulikuwa na uhitaji wa kutokuonekana nafikiri mara kwa mara. Kwa sababu nahisi huenda ile kuonekana sana, watu wanakuona sana Cheka Plus, wanaona matilio yako, afu baadhi ya comedian pia kuna kauvivu kakaingia ka kuandika matilio mapya, jokes zikawa zinapatikana sana mtandaoni. Kwa cha kwanza show ilikuwa inaruka live za Cheka Tu zile zinaruka live, sijui Azam au hivyo vitu kama hivyo. Kwa cha kwanza ile ni kuondoa ile show live. Kwa sababu unajua Mtanzania kitu nataka kwenda kuna wingu, kuna wingu bana, naangalizia nyumbani.
Hana sababu tena kwenda kule.
Kwa sababu sipo live, umeona. Sie nitaangalia kesho marudio. Umeona, kwa hiyo hiyo ingeondolewa. Lakini pia wachekeshaji wangepunguza zile Kuzoea audience, sijui wangeandika vitu vipya, nafikiri vitu kama hivyo nafikiri vingesaidia.
Mm.
All in all pia ni kumuomba tu Mungu. Sometimes Mungu naye huwaga na mipango yake.
Mm. Sure.
Kama Mungu akisema watu wajae, wanajaa, hata useme hawajae.
Mm. Mm.
Akisema msiende, bro, hata ufanye mbinu gani, watu hawatakuja.
Mm. Sure.
Yeah, mimi nafikiri mwisho Mungu ndo mpangaji wa kila kitu.
Yeah. Tuwe kweli ndani ya nafsi zetu pia. Wakati unafanya stand up Cheka Tu, nani ambaye ulikuwa ukimuona hivi unasema dai ili jembe. We ni noma. Lakini ukimuona unasema dai ili jembe. Anafikiria nini huyu?
Kuna kwa bahati mbaya sana,
Mm, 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 mm.
watu wenye talent sometimes huwa wanachelewa kuonekana au kugundulika.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa kuna watu waga ni noma, hawakupataga tu macho ya watu hivi.
Mm, mm.
Kuna watu kama akina Mawest. Kuna mchekeshaji anaitwa Mawest.
Mawest. Yeah, namjua.
Yule mshikaji.
Mbaya sana. Yeah, sure.
Kuna namna anafanya vitu mpaka unasema, oh, amewaza kitu gani?
Mm, mm.
Yaani anawaza nini?
Anatumia sana akili yake. Mm.
Kuna mtu mwingine anaitwa Haleluya.
Mm. Haleluya. Nice.
Haleluya mara nyingi waga na hosti hosti. Yule na yeye ni noma sana sana.
Namjua. Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja anaitwa mwingine ambaye sasa ni muongo, sasa tunashindwa kuelewa anawaza nini, ni Konkara.
Eh, eh.
Konkara pia hatari.
Konka ana mawazo fulani hivi ya kufikirika. Mm.
Noma sana. Hao watu mimi kikweli huwa ni noma.
Mm.
Alafu kuna mwingine ni Msosa.
Mm. Mm.
Msosa nampenda kitu kimoja, very talented.
Mm.
Ni aina ya mchekeshaji kama kina Deo. Yaani anaweza kaongea kitu serious ambacho huku ukiona kinachekesha.
Mm. Mm.
Like yaka ki digest mpaka kikileta kikawa kama kweli kinachekesha.
Mm. Mm.
Yeah, alipigaga joke moja nili appreciate sana.
Akakitengenezea mazingira. Yeah, sure.
Alipigaga joke moja ya topic moja ya history inaitwa Ngoni Migration 1800 na imagine sisi tulisoma tu kama topic Ngoni Migration walimove kutoka kule tukaiacha tukamaliza, lakini yeye alikuja akaipresent as a joke na ikachekesha.
Topic tu tukaiacha kule kule tulikosoma. Eh, noma sana.
Iko unaona, kwani mtu anakimbia sasa anakuja kuishi Songea yani ya noma.
Noma sana. Eh, yeah, sure. Noma sana.
Hao ni watu ambao nilikuwa nikitazama hivi nasema kweli akili imetumika nini, very talented.
Mm, noma, noma sana. Noma sana. Noma sana. Mwaka jana kwa bahati nzuri field ya comedian iliheshimishwa kwa maana ya tuzo. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Tusiwe waoga. Muda mwingine tukiongea pia kuna sehemu tunasaidia. Nini kifanyike? Watu walileta malalamiko. Huyu kaongea lake, huyu kaongea lake. Wewe kwenye zile tuzo, kipi ambacho hukukipenda ambacho ukasema da, mwaka huu akikirekebisha itakuwa noma zaidi?
Yaani
Mm.
binafsi kutoka moyoni, Tanzania bado hatujawa na tuzo ambazo zina heshima ya tuzo.
Mm. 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 Okay.
Yaani unajua kwa nini ule msemo wa ukiwa nominated kwenye tuzo na we ni mshindi, huo msemo umetokana na baadhi ya tuzo zina heshima.
Mm. Heshima ya hizo tuzo.
Yaani si umenielewa?
Yeah, sure.
Yaani kuna tuzo tu wewe mwenyewe ukisikia nimekuwa nominated, you feel that?
Grammy. Yeah.
Yaani unaiona kwamba kazi yangu imeonekana.
Mm.
Why? Kwanza kuingia sio rahisi.
Mm.
Alafu hata mkiwepo, yani ukiona tu hivi watu hata wakikwambia tumpe nani, hujui wa kumpa nina, vyote ni vyuma.
Mm. Mm. Yeah, sure. Yeah, sure.
Bongo mtu tanza akaamka akasema nina tuzo zangu, kategori moja akajaza watu 30.
Mm. Yeah, sure.
Yaani hadi wewe ambaye haupo, yani hufiki kwamba kwa nini sijawekwa.
Mm.
Umeona?
Yaani uumii kutokuwepo kwenye hiyo sehemu.
Tuzo inafanyika, mtu anakuja anasema, yani wewe mwenyewe ukiona hii tuzo kama wamebalance tu kuondoa lawama. Kwa bado hatujapata hizo tuzo, yani ni tuzo ya heshima.
Mm, sure. Mm.
Yani jamani, zinafanyika tuzo fulani, kama ni za waigizaji, kama ni za wanamuziki, mtu tu kuwa nominated hata kama umpi hela, anasema nimefanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza kinachotakiwa kwenye tuzo ni wenyewe waangalie namna ya kubadilisha tuzo zao na kuzipa heshima.
Mm. Mm.
Yaani isiwe tu kwamba ile sasa unajua tukinominate watu wachache tutakosa watu wa kuzipigia kelele. Tunominate wengi, unajua wanavyotangaza ndio jambo lina.
Mm.
Weka tuzo, weka watu wachache, tafuta mbinu ya kuipeleka mjini, uipe heshima.
Okay.
Kama itakuwa ngumu, nani bodi ya filamu, sijui BASATA na vyombo vingine vinavyohusika na sanaa, waangalie namna ya kuanzisha tuzo ambazo ukiwa tu nominated wewe mwenyewe una feel yani kama vile usikie eti baba yako amechaguliwa kugombania urais.
Mm. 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 Yeah, sure. Mm. Noma sana.
Yaani umeona hiyo title ni Amepenya huku kwenye ngazi ya kijiji, ya kata, sijui halmashauri, sijui nini nini, mpaka yupo pale sasa juu anagombania wapi hata akishindwa.
Mm. Yeah, sure.
You see?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri cha kufanyika kwenye walioandaa tuzo ni kuangalia namna gani watazipa heshima tuzo.
Yeah. Okay.
Lakini sio tuzo inafanyika yani mpaka mtu, mimi kuna tuzo zingine nashiriki si post.
Noma sana. Na unaweza ukawa unapata vile vile.
Hata nikikosa napata, yani unaona kabisa.
Haikuumi chochote.
Mfano tuendelee.
Achana na noma sana. Moja kati ya interview niliziona za media tofauti, Kiredio aliulizwa swali like, mbona mnazungumziwa sana? Yeye na mpenzi wake pia. Ni kama mama engineer kwenye mapenzi, akamleta kwenye macho ya watu, akaingizwa na sehemu ya, akasema sisi tunazungumziwa sana kwa sababu tunaonekana kama Zuchu na Diamond.
Engineer.
Kwa hiyo it means kwamba wao ni kama sehemu ya picha kamili ya comedian. Kwa mfano kama tukisema picha kamili ya Bongo Flava kwa sasa hivi, unaweza ukasema ni Alikiba na Diamond, si ndio? Ukimzungumzia Alikiba utamzungumzia Zuchu, lakini ukimzungumzia Diamond utamzungumzia Zuchu. Alikiba kipindi hicho ilikuwa mke wake Amina, si ndio? Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo kwamba namba moja kwenye comedian ni Kiredio. Statement kama hiyo kwako wewe ambaye pia nawe kwa nafasi yako unafanya vizuri pia kwenye comedian sasa hivi, unaweza ukaona kuna namba moja au wote mnafanya vizuri?
Sasa cha kwanza kwenye comedy Kiredio sio namba moja.
Okay.
Kiredio ni namba moja kwa content creator wote, yani hiyo kapo yake.
Okay. Kuna baadhi ya comedian wanasema wao ni content creator. Yani content creator ni mwamvuli unabeba mpaka wa comedian.
Yani unaona hata mimi ni content creator.
Okay.
Ila sio kila content creator ni comedian.
Okay.
Kiredio alianza kama comedian. Baadaye akaona huku natumia nguvu nyingi sana, afu sipati nacho kitaka.
Kipa.
Wakati ana push show yake, kuna content alikuwa anazitengeneza. Afu akaona kama ni mwanya wa kupatia hela zile za kuhoji watu, challenge zile, kwa ndo akapitia kule akashift kutoka kuwa comedian kuwa content creator.
Kuwa content creator.
Kuna kamstari kadogo sana kanatutenganisha comedian na content.
Ta content creator.
Ukifanya vitu watu wasipocheka, wewe ni content creator.
Wewe ni content creator. Lakini ni yako liko uwachekeshe.
Kuchekesha. Yaani ile content ni content ila sio comic content.
Okay.
Ukifanya vitu ukaanza kuchekesha, mfano mimi ukiniona, unaniona kabisa, bwana clip yako jana imenichekesha nini? Ni comedy, ni content creator ila niche yangu ni mchekeshaji.
Okay.
Nitakapoishiwa vichekesho nabaki sasa kutengeneza tu content mara guys.
Kwa content creator ni kama kivuli fulani ambacho hakichekeshi.
Sio kivuli, ni mama.
Okay. Okay, ile ndo mzizi mkuu. Okay.
Kwa hiyo mle ndani ndio utakuta kuna comedian.
Kuna matawi matawi hayo mengine.
Kuna hawa kazi yao ni comedian, ndio utakuta kina hawa kazi yao kufanya challenge.
Basi kwa hiyo ni mkubwa kwenye mzizi mkuu Kiredio.
Nani? Kiredio. Ya, kwa sababu Kiredio ana uwezo pia wa kusema leo ngoja nifanye content inayochekesha. Leo ngoja nifanye content inayogusa jamii kihivi. Yaani yeye amekuja tu kufanya content za aina fulani. Kwa hiyo ukimweka huku kwenye nani, kwenye comedy unamkosea.
Kwenye comedian.
Tukikuuliza content ya Kiredio iliyochekesha, wewe ukumbuki.
Huwezi kuipata ya.
Ila ana content ambazo zina tell story fulani. Umeona? Kwa sisi ni wachekeshaji, yule anafanya content zingine. Kwa hiyo unavyosema kapo yake sio kwa comedian, ni kwa content creator.
Create kiujumla.
Na yeye ameamua kutengeneza. Unajua kila kitu ni uamuzi. Mimi familia yangu nimeamua kuifanya ionekane ni familia ya kawaida. Ndio maana tuna content zile za low budget,
Maisha yetu ya kila siku.
low budget family, tunatembea kwa miguu, tunakula pweza, tunafanya nini. Ni maisha ya kawaida ambayo natamani kuna mtu ambaye yupo mtaani ana maisha kama yale tunayomuonesha. Asijifeel kama maisha inabidi uwe na hela sana kufurahi. Sisi ndio tumeamua tuwe portrayed hivyo.
Kwa kwenye hiyo yeah, sure.
Kwa hiyo sisi sio namba moja, sisi sijui hata namba ngapi.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Yeah.
Unaamini kwamba kwa aina soko letu wakiwa wanashindanishwa watu mara nyingi kwenye Tanzania sasa, wakiwa wanashindanishwa, kuwe kuna watu ambao wanashindanishwa wawili kwenye hiyo field, ndo kuna nafasi kubwa ya ukuaji wa hiyo field. For example, Kanumba, marehemu Kanumba na Ray Kigosi, kipindi hicho soko la Bongo Movie liliondoka sana. Juma Nature na Inspector Haruna kipindi hicho kwenye Bongo Flava iliondoka sana.
Nilisema Inspector na Juma Nature, eh? Okay, lakini pia Professor J na Joseph Mbilinyi kwa maana Mr. Two. Kipindi hicho soko iliondoka sana. Alikiba na Diamond the same imeondoka. Kwenye comedian hiyo kitu mimi sijaiona. Kwa hiyo kama kuna muda naona kuna muda hapa watu waliwapa masikio, macho, ikawa nyinyi ndo mnaonekana kwenye social media.
Aha.
Lakini walivyorudi Bongo Flava kutoa miziki, kuna namna ambavyo matukio yanasababisha nyinyi msionekane. Je, kwa nini hii haiendi kwenu nyinyi?
Sasa ngoja nikwambie, kati ya kitu ambacho kinaua industry nyingi hasa kwenye nchi yetu, kwa maoni yangu, ni kukisha kuwepo na watu wawili wakawekwa kama picture ya kushindanishwa.
Mm. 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 Mm.
Yaani hicho kitu kinafanya watu wengi, yani tension kubwa iwe kwa wale watu wawili, wakati industry haibebwi na watu wawili, ina kundi kubwa la watu huku nyuma.
Wawili. Mm.
Tumeona hapo mfano kwenye hiyo mifano uliyosema, the late Kanumba na the nani Ray Vincent.
Mm. Mm. Mm.
Alipofariki Kanumba, tulikosa watu wa kuwashindanisha.
Mm.
Ikaonekana filamu imefanya nini?
Mm.
Imedrop. Sio kwamba ilidrop, watu walikuwa wanatoa vitu vikali.
Umedrop. Mm.
Lakini kwa kuwa mentality tulikuwa tumeshaweka kwamba noma ni Kanumba na Ray.
Mm.
Kanumba kuondoka, tuliona hatuna noma mwingine, amebaki Ray.
Yeah, sure.
Akabaki Ray, tukakosa mtu wa kumshindanisha naye. Kwa chochote alichokuwa anatoa, watu wabaki Kanumba alikuwa noma.
Mm.
Kanumba, matokeo yake watu wakadrop. Ukija kwenye muziki, Diamond na Alikiba.
Mm.
Hii ndo sababu ya wasanii wengine pia hawapewi attention.
Mm.
Wanaimba vizuri, wanafanya vizuri. Ila ukisikia Mondi anatoa nyimbo, tunarudi kule kule.
Mm.
Na ndio maana hata unaona growth ya sisi kwenda international ni ngumu, kwa sababu kete tulizonazo ni chache.
Mm. Mm.
Alikiba anafanya muziki as a msanii wa kuimba wa muziki.
Mm.
Hataki kusikia sijui inabidi nifanye nini. Sijui kuna kipindi hadi alishaga tuambia anatoa nyimbo moja kwa mwaka.
Mm. Yaani hana mambo mengi.
Hana mambo mengi.
Yeye ni mziki tu, vitu vingine viwe kwenye maisha binafsi.
Alafu huyo ndo tumeshampa hiyo kete ya kwamba huyu na huyu wanashindana.
Mm. Mashina.
Ina maana wasanii wengine watakuwepo, ndio tutamsikia Mbosso, tutamsikia Marioo, ni noma, wana perform nyimbo wanazotoa zinapata views sometimes kama za Alikiba, kama za Mondi.
Mm.
Kwa nini hatupandishi kwamba tuone kwamba Alikiba sijui anaweza kashindana Marioo sijui?
Mm.
Tumeshaweka grade kwamba Mondi Alikiba. Akiongea kitu Mondi kikata miezi miwili, Kiba akijibu cha kufanania ni topic.
Mm. Imeondoka.
Ila Marioo akiongea kitu labda hata Lavalava akaja akajibu cha kufanania, ni story ya kawaida, kwa sababu si watu tunaowashindanisha.
Mm. Okay.
Kwa sisi pia ndio maana unaona hata sisi tunaondoka wote, yani utakuta huku Mlewa katoa hichi, Azaboy katoa hichi, watu wana view ni kwa sisi hatushindani na mtu, hatushindanishwi na mtu, tupo zetu.
Mm. Mm.
Kwa wewe utachagua, utamuona huyu, utamuona ni noma, utamuona Azaboy noma, utamuona TX noma, utamuona Eliud noma, utamuona, kwa sababu hatujapandikiza hiyo mentality ya kwamba kati ya huyu na huyu nani noma.
Mm. Mm.
Hatuna, ikitokea tu hiyo basi.
Mm. Tumeona. Nakwambia mwanaume ni mtu ambaye anakaa na vitu moyoni.
Na vitu moyoni.
Lakini unaambiwa tena ikishapata tatizo la kujiua, naomba kwa nini ulikuwa uongee? Hivi wewe ni mtu wa namna gani?
Ungeongea.
Wewe ni mwanaume ambaye unaongea au unakaa navyo moyoni?
Mi bro, mi ni mwanaume ambaye nafikiri mi ni mtu naongea. Yaani mimi ukinizingua nakwambia. Sijalishi kwamba si utanionaje, utaninyima nini. Kama naona kabisa kwa nafasi yangu hichi kitu umefanya kinaniumiza, nakwambia wewe mwanangu, hapo mimi maoni yangu naona hapo kuna 1 2 3, naonaje tungefanya hivi. Fresh. Hata kwenye mahusiano mimi ni mtu wa hivyo hivyo. Niambie nikikosea, niambie, nikwambie nimefanya kwa sababu gani, nikiona unazingua kwambia hichi kitu kama sikielewi elewi, unaonaje? Ukiniuzi nikikasirika nalia. Kwa nini nisilie? Nalia yani, yani kwa sababu ngoja nikwambie, mimi ni mtu wa, yani mimi ni mtu mpole, sipendi shida na mtu.
Kweli? Kweli?
Afu mimi ni mtu na hasira, na kichukaga hasira mara nyingi, yani nikishashikwa na hasira na uwezo wa kufanya kitu chochote na nisijilaumu baadaye hata nikakupiga kisu nikafanya nini. Kwa sababu mimi hasira zikija, namna ya kuziondoa kwenye moyo wangu ili ni nani, chozi likinilenga ni naongezea ma feelings yatoke mengi, yani ile tumalizane hapo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na msemo wangu sasa, duniani mimi sijaja kuteseka, nimekuja kurelax, niishi maisha yangu, niondoke, watakao baki waendelee na maisha yao. Kwa hiyo yani nimeshajitengenezea niishi maisha ya furaha. Kwa hiyo nikiona kuna jambo hasa mwanangu umeniuzi, nikae na kitu eti nitakaa na kiwaza wiki nzima, wakati nikilia kinaisha mzee. Naingia ghetto, Najifungia kamlango kakacha. Maisha yanaendelea ya.
Mimi naomba nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bana, asante kwa muda wako. Hii inaitwa Batani. Leo tumepiga story na wewe. Mimi naamini mbeleni huko tutapiga story na engineer pia.
Safi.
Msalimie engineer na mama yake pia.
Haina noma, zimefika.
Hongera kwa kila kitu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.